E bana, kwa mara ya kwanza familia ya Diamond Platnumz inampata daktari kutoka kwenye familia hii. Yaani hii ni mara ya kwanza kabisa tunampata daktari, na kwa mara ya kwanza pia naweza nikasema familia ya Chibu inapata wa kuisapoti kauli ambayo aliitoa baba mzazi anaitwa Nasibu Abdul, cause Diamond Platnumz bwana alitujuza kwamba hayuko tayari kabisa kumwona mwanaye yoyote akijihusisha na muziki, na watu wengi tukasema hapa mbona kama amepigwa na kitu kizito, kwa sababu watoto zake tunaona wanapenda muziki ile kinomanoma, especially Tiffah Dangote. Na bana, hizi mambo zinaendaga hivi hivi. Moja kati ya kitu ambacho huenda Chibu amekuwa kikitamani kuona kinaenda ama kinabaki kwenye ndoto zake, basi ni kitu ambacho ni suala zima la kutamani mtoto wake especially wa kike asijihusishe na muziki, lakini vitu vinaenda vice versa bwana. Kijana wetu bwana huyu hapa anaitwa Nillan, ndio mtoto wa kwanza ambaye ameonyesha utofauti wa ndoto zake tofauti na vile ambavyo tumekuwa tukifikiria. Hii karia ambayo ameionyesha huyu kijana, Diamond Platnumz alikuwa anatamani Tiffah Dangote ndio afanye hizi mambo. So hapa kitaalamu tunasema vice versa is true. E bana. Tunafahamu pia kwamba Simba amewahi kuelezea mengi mengi sana kuhusiana na muziki na akaweka wazi nia yake ya kutamani kuona katika familia yake watoto zake hakuna ambaye anajihusisha na kufanya muziki. Ilikuwa ni kiu yake kubwa sana kwamba hatamani kabisa kuona kuna mtoto wake yoyote ambaye anajiingiza kwenye mambo ya muziki, na akitaja sababu nyingi nyingi nyingi, lakini kubwa zaidi ilikuwa ni kwa mtoto wa kike ambaye baadaye tukajua kwamba hapa anamwongelea Tiffah. Alisema anatamani kumuona Tiffah anasoma, anasimamia tu biashara na vitu kama hivyo hapo, na ukizingatia pia yeye amekuwa na biashara mengi, so huenda hiyo ndio dream yake kumuona Tiffah kwenye engo hizo hapo. Lakini bana, kwa bahati mbaya huyu Tiffah amekuwa ni mtoto ambaye anapenda sana muziki na video zake nyingi ukipita kwenye Instagram yake pale utaona akiwa anakata mbuno, akiwa anarukaruka serikasi nyingi, lakini kuna time pia anakuwa kama anaimba live kwa kupitia mic. Kwa hiyo anaonyesha pia anapenda muziki ile kinoma noma. Lakini pia mamake mzazi Zarina Hassani ni kama amekuwa na support sana kipaji hicho cha Tiffah, especially linapokuja swala zima la kupenda muziki. Sasa bwana, tofauti imekuja hapa kwa huyu kijana ambaye pia amekuwa anadaiwa ama kutajwa kwamba ni miongoni mwa wale vijana ambao hawapendwi sana na babake mzazi, yani Diamond Platnumz hamzimiki kinoma huyu mwanaye anaitwa Nillan. Kawaida sana kwa sababu tunafahamu vitu vingi ambavyo vimekuwa vinatokea hapo nyuma, lakini at least kwa huyu janja kuliko yule mwenzetu kule kutoka kwa Hamisa, kwa sababu yule kapigwa kikono kabisa. Sasa bwana, kijana wetu kwa mara ya kwanza jana ama nafikiri kwa juzi hapa, ambapo ilikuwa ni siku ya watu wanasherehekea mambo ya Halloween na nini, siku watu wanavaa maski na vitu kama hivyo hapo, yeye ameweza kutujuza pia kwamba baada ya kuvalia vazi la kidaktari, lakini pia akiwa na hiki ni kipimo nafikiri mara nyingi bwana, hiki kitu jina lake kiukweli huwa linanitoka sana. Hapo bwana, ukikaona ni headphone fulani kamchongo. Oi. Noma sana bwana bwana. So kesi nikilikumbuka jina yake bwana nitapita nalo, lakini kijana kiukweli amewaka kinoma noma akiwa amevalia pigo hizo hapo, lakini pia zimempendeza sana, na ukitizama sura yake ina sadifu yaliyomo kwamba kweli kijana ana wish one day yeye kuja kuwa daktari tena bingwa. Sasa Chibu bwana, hichi kitu alitamani nafikiri kukiona Tiffah Dangote anakifanya, lakini Tiffah ameenda tofauti, yani against na vile ambavyo baba alikuwa anafikiria. Inaumiza hii hapa kinoma noma. Mara nyingi kwenye familia zetu bwana, watoto wengi huenda tofauti na vile ambavyo baba zao wanatamani waje kuwa. Inawezekana pia wewe una mtoto wako sasa hivi, lakini una wish pia maybe mtoto wa kike asifanye kitu fulani, lakini ndio hicho ambacho anakipenda. Unatamani mtoto wa kiume afanye kitu fulani, lakini hicho hakipendi, anapenda kingine. Kwa mfano Diamond Platnumz alitamani at least watoto wa kiume akifanya mziki poa tu, lakini wa kike yeye mwenyewe alisema kwa zile shughuli ama heka heka ambazo amekuwa akishuhudia akizipitia kwenye game ya Bongo Flava, hatamani kabisa kuona mtoto wa kike akijiingiza huko kwenye game. Na wengine wakasema umeyafanya mengi kwa kina Zuchu, so unaogopa pia kuja kulipizwa kwa mtoto wako. Bana, anasema so kweli bana, sema changamoto ni nyingi. Sasa wanatupa wasiwasi pia sisi wengine ambao tuna watoto na tunaogopa pia kwamba wasije wakaingia kwenye game ya Bongo Flava, lakini pia inatufanya tujiulize Dada zetu wa kike mpaka wamefikia pale walipitia vitu gani. Ndio maana watu kama kina Vanessa Mdee walikuja wakastop kufanya mziki na wakaamua kuendelea na maisha yao mengine mbali na game ya Bongo Flava. Bwana bwana. So mambo ni mengi, lakini time yetu nafikiri ndio siku zote inakuwaga chache. Endelea kuitizama hii hapa inaitwa Hot Chamber, kazi ni wako, mimi naitwa Samba. So make sure that tunavyo enjoy tuna enjoy pamoja pia. Endelea kuitizama Hot Chamber. See you next time.